ZAECA ni mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar. Ukiniambia kwamba wananchi hawaifahamu mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar, moja ya kazi zetu katika mamlaka hii ni kutoa elimu kwa wananchi. Tuna kazi tatu ambayo ndiyo msingi mkuu wa mamlaka hii. Kazi ya kwanza, tunafanya uchunguzi wa masuala ya rushwa pamoja na uhujumu wa uchumi pale tunapopata shaka. Baada ya kumaliza kazi zetu, taratibu za uchunguzi, majalada hupelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa ajili ya utaratibu mwingine. Kazi ya pili ni ya kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar. Tunajaribu kutoa elimu kupitia shehia kwa sababu tunajua shehia ndiyo msingi ama ndiyo chimbuko la serikali yoyote. Kwa hiyo utaratibu huo ni utaratibu endelevu ambao huwa tunatoa elimu katika shehia zote za Unguja na Pemba. Pia kazi yetu ya tatu ni endelee kutoa hiyo elimu kwa sababu elimu tunajua ndiyo msingi ambao utawafanya wananchi waweze kuitambua mamlaka hii, waweze kushirikiana na mamlaka hii, waweze kukataa neno rushwa. Watambue kwamba wasisikie tu rushwa rushwa, lakini waweze pia kuikataa na kuweza kuitolea taarifa. Kwa hiyo katika kulifanya hili tunatoa shehia, elimu katika shehia. Tuna vipindi ambavyo ni vipindi vyetu ni endelevu katika redio. Tunafanya vipindi vya redio, tunafanya dramas ama michezo ya kuigiza, tunatumia wasanii mbalimbali ili kuwafanya wananchi waweze kutambua. Vile vile tunaona kwamba chimbuko la elimu ni maskuli. Kwa hiyo tumeandaa klabu ambao karibuni tunatarajia klabu hizi zitazinduliwa rasmi, kwa sababu tunakoelekea tunaelekea katika wiki ya siku ya rushwa duniani. Tarehe 9 mwezi wa 12 kila mwaka huwa tunaadhimisha siku hii. Kwa hiyo mwaka huu tumejipanga kwamba klabu zetu za wapinga rushwa katika skuli za Unguja na Pemba zizinduliwe rasmi, kwa sababu tunajua rushwa tuanze huku katika msingi wa elimu kwa shule, baada ya kupita katika shehia mbalimbali na tukakusanya maoni mbalimbali na tukajua kwamba kweli tukianza hapa tayari tutakuwa tunafanya kitu kizuri ambacho mtoto akinyanyukia tayari anakuwa ana elimu kuhusiana na masuala ya rushwa. Lakini la tatu, tunafanya utafiti. Tunafanya utafiti pamoja na udhibiti wa mianya ya rushwa. Huwa tunapokea malalamiko kutoka kwa wananchi katika taasisi mbalimbali, iwe ni taasisi ya serikali ama ni taasisi binafsi. Tukisha kusikia hiyo harufu, kwa hiyo sisi maafisa tunakwenda kufanya kazi nao pamoja. Baada ya kujua ile mianya ya rushwa inatokana na nini katika zile taasisi, huwa tunatoa muongozo sahihi wa kuweza kufanya kazi ili kuiziba ile mianya ya rushwa. Kwa mfano kwa Pemba, huwa tunajaribu kuambia wananchi kwamba waje katika ofisi zetu, lakini pengine inawezekana Unguja au Pemba mazingira yakawa ni magumu mtu kufika ofisini. Tuna visanduku vya maoni. Tunaweza ukasema pengine sitaki mimi nionekane na kwenda kutoa taarifa, lakini sitaki mimi nionekane. Tuna visanduku vyetu vya maoni. Isitoshe kuna namba za simu ambazo hizi namba zipo kwa Unguja na Pemba. Unapopiga simu wakati wowote, hii namba wanazo maafisa. Unapopiga simu wakati wowote tunaweza wakaipokea na wakaweza kufanya nao kazi. Ni watu wengi ambao tunapokea taarifa zao wala hawafiki ofisini na taarifa inafanywa kazi. Kwa mawasiliano kwa Unguja tunatumia namba ya mkononi, simu ya mkononi ambayo inakuwa ni rahisi pengine kwa mwananchi hata kutuma message akaweza kupigiwa. Tuna 0774 82 42 42. Kwa Kusini Pemba ni 0776 65 11 12. Kaskazini Pemba ni 0772 93 86 86. Pia tuna website yetu zaeca.go.tz. Alafu Facebook unaweza ukaandika Zanzibar Anti-Corruption and Economic Crime Authority, basi pia unaweza ukaandika maoni yako.